Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Mungu anapotoa huduma anampa kila mmoja kitu cha kufanya.
When God gives ministries, He gives each one something to do.
Ndio maana Yeremia atabaki kuwa kama Yeremia, Elia atabaki kuwa kama Elia, Musa atabaki kuwa kama Musa, na Samson kama Samson.
That's why Jeremiah was left to be Jeremiah. Nehemiah was left to be Nehemiah. Moses was left to be Moses. And Samson was left to be Samson.
Wote ni watumishi wa Mungu, lakini walipewa majukumu ya aina tofauti.
All of them are servants of God. But they were given responsibilities that are different.
Na hicho ndio kitu ambacho Watanzania wameshindwa kuelewa, ya kwamba kila mtu aliyeitwa kuna majukumu aliyopewa.
And that is something that Tanzanians fail to understand. That each one that is called, there is responsibility that is given.
Kuna majukumu aliyopewa.
There is responsibility that is given.
Elisha alipewa majukumu yake tofauti kabisa na Ayubu.
Elisha was given his responsibility differently from Job.
Ayubu alikuwa na majukumu yake.
Job had his responsibility.
Daniel alikuwa na majukumu yake.
Daniel had his responsibilities.
Isaya alikuwa na majukumu yake.
Isaiah had his responsibilities.
Na cha kushangaza, Isaya pamoja na nabii mkuu,
And what to amaze, Isaiah with the great prophet,
lakini hakuponya mgonjwa hata mmoja.
but he didn't heal even one diseased one.
Ila alisimamia majukumu aliyonayo.
But he stood on the responsibilities he had.
Hakutaka kumwambia Yeremia wafanane naye.
He didn't want to tell Jeremiah to be like him.
Yeremia alikuwa ni nabii wa machozi, na hata akiona makosa ye kazi yake ni kulia.
Jeremiah was a prophet of tears. And even if he saw wrong, his work was to cry.
Lakini Elia Mtishbi akiona makosa, moto ukulambe.
But Elijah, when he saw the wrongness, the fire should consume you.
Elia akikutana na mchawi lazima kuchinja.
Elijah, when he met a witch, he must slaughter him.
Akikutana na mwovu yoyote ni kuchinja.
When he met any evil one, is to slaughter.
Lakini Daniel alikaa pamoja na waganga na wachawi na akawaongoza bila kuwachinja.
But Daniel he stayed with the sorcerers and the witches, and he led them without slaughtering them.
Chini ya utawala wa Nebukadnezar kulikuwa na waganga, kulikuwa na wachawi, kulikuwa na wanajimu, wataalamu wa nyota.
Under the leadership of Nebuchadnezzar, there were sorcerers, there were witches, there were astrologers.
Wote hawakuweza kuifikia akili ya Daniel.
All of them could not reach the mind of Daniel.
Mungu akamwinua Daniel juu na wote akawaongoza, alafu akawalinda, hakuwachinja.
God lifted up Daniel, and all of them he led them, and he secured them. He didn't slaughter them.
Huyo ni nani? Ni Daniel.
Who is that?
Kama hujajua Mungu amekuitia nini, nyamaza kimya.
If you've not known what God has called you for, just keep quiet.
Acha walioitwa wafanye makusudi yao yalivyo.
Let those who are called to do their responsibilities as it is.
Wewe kama hujui umeitwa kufanya nini, nyamaza kimya.
If you don't know what are you called for, just keep quiet.
Ninaliona wingu la Bwana linashuka.
I see a cloud of people coming down.
Ninaona Bwana akiinua mitume na manabii.
I see the Lord lifting up apostles and prophets.
Tatizo kubwa ambalo linalosumbua dunia leo, tatizo kubwa linalosumbua dunia leo ni makanisa ya asili ambayo yalianzishwa na watu kutoka nje, yanapambana na makanisa ambayo Mungu amewainua wazawa,
The great problem that disturbs the world today, the great problem that disturbs the world today, it is the churches of origin that were found by people out there that comes with the churches that God has lifted their origins.
watu wenye uchungu na nchi yao, watu wanataka kuona mapepo yakiondoka, wanataka kuona kansa zikipona, wanataka kuiona amani katika nchi.
People with bitterness of their nation. People want to see demons leave. They want to see cancer be healed. They want to see peace in the nation.
Watu ambao wana mzigo na nchi yao wamewiwa kama Nehemia, wanataka kuona Watanzania wakifunguliwa.
People who have a luggage with their nation. They are filled with Nehemiah. They want to see Tanzanians being delivered.
Wamebanwa.
They are bound.
Acha Elia abaki kuwa Elia, acha Yusufu abaki kuwa Yusufu, na Daniel abaki kuwa Daniel.
Let God Elijah to be Elijah. Let Joseph be Joseph. And Daniel to be Daniel.
Mungu hawezi kuiumba nchi kama Tanzania alafu aipe baraka zaidi ya watu 50,000, asitokee mtu wa kutoa majibu ya kansa, asipatikane mtu wa kutoa majibu ya mateso ya watu.
God he cannot create a nation like Tanzania and give a blessing more than 50,000 people. Not to happen one person to give an answer corona. Not to be found a person to give an answer for.
Umefika wakati.
The time has arrived.